Ni kocha mkuu wa Young Africans. Huyu ni moja kati ya makocha ambao wana CV kubwa sana barani Afrika na ni kocha ambaye of course ni kocha mwenye utimamu mkubwa, ni kocha ambaye physique yake, ni kocha ambaye technically yuko vizuri ndani ya kikosi cha Young Africans. Hapana shaka yuko vizuri, na tukizungumzia juu ya uwezo wake ama uwezo aliokuwa nao, tunazungumzia ni moja kati ya makocha ambao amewahi pia kuandika historia ya kuifikisha club ya USM Alger katika hatua ya fainali michuano ya CAF Champions League msimu wa 2015 16. Moja kati ya makocha bora sana ndani ya kikosi cha Young Africans, kocha mwenye uwezo mkubwa. So far this time around tunatazama, lakini pia tunaendelea kuangazia na kuona kile ambacho amekifanya katika ubora wake, na ndicho kitu ambacho kimewasukuma Young Africans kuweza kumsaini kocha huyo. Uwezo wake hauna doubt, ni moja kati ya makocha wenye uwezo mkubwa. Pengine ni kocha ambaye anakwenda kuleta a positive impact ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni moja kati ya kikosi ambacho kinakwenda kuwa ni kikosi changeable hususan katika michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League, ndio of course target ya Young Africans, na si kushiriki katika kombe la shirikisho, na hicho ndicho ambacho mara nyingi kimekuwa kikitokea, na tunafahamu vizuri juu ya ubora waliokuwa nao Young ni timu yenye wachezaji wengi wazuri, timu ambayo of course ina focus, ni timu ambayo mentality yake iko vizuri kweli kweli, na hicho ndicho ambacho kinaendelea of course kuonekana. Tukizungumzia namna ambavyo pia ya coach ametoa targets zake, kwanza moja kati ya malengo ni kuweza kuisaidia Young Africans kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia ni kuhakikisha pia CRDB Bank Federation Cup inachukua na vikombe vingine vingi ambavyo Young Africans itakuwa inavipigania.